Na leo nianze na mbinu ya kwanza ya kutumia nguvu za Mungu za uponyaji. Mbinu ya kwanza ni hii: tumia neno la Mungu kama dawa. Tumia neno la Mungu kama dawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Neno la Mungu ndani yake lina nguvu ya uponyaji kuliko dawa yoyote unayoifahamu duniani. Neno la Biblia, neno la Mungu la Biblia lina nguvu ya uponyaji ndani yake kuliko dawa yoyote. Siku ile wakati Yesu anakufa, Biblia inasema usiku ule aliyotwaliwa, si ndio? Alitoa kikombe, si ndio? Akasema, kwanza alianza na mkate, akasema huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, si ndio? Alafu akatoa kikombe akasema hii ndio damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Alafu akataja na sababu, kwa ondoleo la dhambi. Angalia, alisema mwili kwa ajili yenu, ila hakutaja sababu. Ila akasema damu kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo damu ilikuwa imeenda kwa ajili ya kuondoa dhambi. Mwili ulienda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alitutajia sababu ya damu, hakututajia sababu ya mwili, kwa sababu alikuwa anajua sababu ya mwili tulishaambiwa kwenye kitabu cha Isaya inasemeje? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Kwa ukikaa kwenye magonjwa umeudharau kazi ya mwili wa Yesu. Wewe mwenzako ukikaa kwenye magonjwa umedharau mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa huo mwili ili tupate uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kila nikitaka kujifikiria kwamba ngoja hivi niwe maskini, na ukumbuka mwili wa Yesu, umeniponya kwenye umaskini. Haleluya. Akili yangu inakataa. Nikitaka kusema ngoja niumwe, akili inagoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaenda kwenye neno la Mungu, alafu unatumia hiyo mistari ambayo imebeba uponyaji, alafu unaanza kukiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama daktari anakuandikiaga moja mara tatu, mbona unatii? Eti kwa nini usijianzishie moja mara tatu ya kwako? Haleluya. Haleluya. Umeenda kwenye ule mstari wa kwa kupigwa kwake sisi tumepona, si ndio? Alafu unasema nitakiri asubuhi, mchana na jioni. Dozi nimeandikiwa na daktari ni siku 15, na mimi nitakiri huu mstari siku 15. Unaamka asubuhi, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ikifika saa 6 unauchukua tena. Oh, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ikifika jioni tena baada ya masaa 6, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Haleluya. Haleluya. Alafu unasubiria dozi ya asubuhi. Tumia neno la Mungu kama dawa.